As Bungoma County prepares to host Madaraka celebrations on 1st June this year, residents have urged the national government to be in control of the entertainment sector in the region against what they claim is commercial fraud. This is according to the General Director in the Hotel Industry in Bungoma, Peter Rimui. Our reporter Felix Wanjala now reports.
Masinde Muliro Stadium is found in Kanduyi constituency, Bungoma County, which will host this year's Madaraka Day celebration slated for June 1st. The theme of this year's Madaraka celebrations is agriculture and food security. The celebrations are meant to honor all heroes and heroines who fought for the freedom of this country, and Masinde Muliro Stadium was named after the freedom fighter Masinde Muliro. Restaurant and hotel owners from the region have questioned MCCK over being judged double by the board, the issue which they mention as a heavy burden at this difficult economic time in the country.
Tunasumbuliwa sana na watu wanaitwa music copyright na walijigawanya. Siku hizi ni mara mbili. Kuna music copyright license na kuna wengine. So tunapatwa na watu wanatudai pesa watu mara mbili na wote ni wa music copyright. Ningeomba rais ashikanishe hii watu wakuwe kitu moja na kukuwe na utaratibu mzuri wa kujua ni pesa ngapi tunalipa. Otherwise sasa unalipaga pesa kulingana na venye wanakustua. Watu wengine wenye ningependa pia waangaliwe ni watu wa tourism. Tourism wanajiita tourism, kuna tourism board, kuna tourism levy ya 2%. Tunaona sisi watu ya hoteli kama tunafinyiliwa kwa sababu malipo yetu inakuwa juu sana. Ulipe tourism levy, urudi ulipe license ya tourist 16,000 kwa mwaka. Na hii ni 2% kwa kila pesa yenye unapata.
They have also used the opportunity to congratulate leaders from Bungoma County together with the president for accepting the national celebration to be held for the first time in Bungoma, saying that the celebration will be of great impact for them.
Tukiwa tunangoja sherehe yenye inakuja ya tarehe 1 June ambayo ni siku ya Madaraka. Nataka kuchukua nafasi hii kushukuru viongozi wetu wa Bungoma wakiongozwa na spika wetu wa National Assembly Mr. Moses Wetangula, na tena tunashukuru sana gavana wetu ambaye ni Lusaka, ambao wamefanya jitihada kubwa sana kuhakikisha kwamba Bungoma town itang'ara kwa sababu ya kuletewa sherehe kubwa ya kiserikali katika kaunti yetu ya Bungoma.
Rimui has indicated that they are properly prepared to serve the guests who want to come in Bungoma at that time.
Tunashukuru kwa sababu tunaona kiwanja yetu, stadium yetu inaendelea kuinuliwa, inaendelea kujengwa na inakaa ya kwamba hata hizi sherehe ikiisha, hiyo kiwanja itakuwa one of stadium zile zitaheshimika Kenya. Tunatarajia pia mipira kuletwa kwa sababu tulikuwa tuna kiwanja mzuri. Tunatarajia saa hii mipira kuletwa pande ya Bungoma kwa sababu pia timu ya AFC ni timu yenye tunajihusisha nayo sana na ni timu ya pande hii. Sio lazima wakachezee Nairobi wakati wanacheza na mashemeji wao Gor Mahia.